You ladies and gentlemen, kama K kama kawa, Expozinga yet with another one. Now guys, kuna video zenye nimewatch hapa hazijanifurahisha na I really want to talk about something that ina happen kwa hii industry ya entertainment ya Kenya, and I'd really like to call this madness out because at the end of the day somebody must do it, okay? So kwanza, first of all, I want to call out the entitlement of some Kenyans, of which is very foolishness.
Supporting
It's foolishness of the highest order, I would call it like that, because I don't think at any point in life should you be so much entitled to that everything that happens, you have to, if you don't have a part like that, then huyu hakunifanyia, huyu afanyiangi watu, huyu wewe ngoja, kila mtu ako na journey yake. But before niende further kuongelea hii issue, nataka nionyeshe video ambazo zimenikasirisha and I have to talk about it. I am talking about Jaymohdecin, kama mnajua huyo kijana, huyo comedian. Naongea kuhusu Sauti Sol. Okay? Mnajua Bien wa Sauti Sol, nataka kumuongelea, alafu pia nataka kuongelea hawa watu wawili. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wawili ndio affected. Okay, not directly affected, but they are affected by this video as well as nataka kuongelea, we kuja usikie, wacha wenyewe waseme.
About Vindee, the streamer, we are supporting him as a streamer. Na kama kawaida, like we are here just to make other people grow. So Vindee came out and talked about me, akasema si supportingi watu. So anyone mwenye anani watch anajua how many artists wamejulikana kupitia Jaymo. Na mi sijai come out na kuongea like nimejenga huyu jamaa, nimejenga huyu. But Vindee aliongea hivyo, but if you go to his Instagram page utapata kuna picha amenipost. Na that hiyo picha Vindee when alikuwa anafanya hiyo the nini, early in the morning niko Maveras, chungwa. So alikuwa anakimbiza wamama hadi wa madhe anapose mokoro akinua haga juu. But nikampigia online, alibashiwa, but I called him nikamwambia ni aje bro, nimeona unaingililiwa online, let me do you like a favor or maybe acha nikusafishie. I called Vindee nikamwambia nisaidie tu nguo zako na nikuimitate. After kumuimitate we did a video na ikakula. Vindee akakama kanishukuru. So I wonder why was he talking about me badly to the public, because hiyo kusema ukweli hiyo ku publish jina mtu vibaya, because a lot of people wananitegemea. Hii brand yangu hailishi tu, hainilishi, inalisha timu yangu, inalisha Kenya mzima. Mtu akitoka job anaingia anaona Jaymo amepost nini, anacheka. So ukikam online kuniongelelea manzee, si kitu poa. Now Waite came out and talked about me saying I didn't pay him. I've never addressed that issue because
Okay, that is one issue I want us to talk about. This is a content creator, a comedian. And the other one was also a comedian, now a streamer, you know? So let us go to the next issue that I also want to talk about. Just listen to this.
Imagine Kipara ni mtu wa kwanza amework na wasanii wawili wakubwa wa TZ na hakuna hit. Hakuna hit. So hata hii amefanya na Alikiba. Ni ngoma poa, si hit, it track.
Okay. Okay. So kuna hawa wase wawili. Okay? Kuna hawa wase wawili. Listen. Sasa hii ngoma ya huyu jamaa anaongelea ya Bien, hii mwenye anaita Mr. Kipara. Ukienda YouTube hiyo ngoma iko na over 20 million. Let me just confirm to be sure. Bien feat Alikiba, right? That is the song. Right now, in one month hiyo ngoma iko na, mnaweza sema ni mashana yangu, let me show you guys. Mnaweza sema labda ni mashana yangu. Umeona, in one month hiyo ngoma iko na 20,789,438 views na ni hashtag trending on music trending chart. You understand? That music is trending. Tunaelewana hapo?
Tuko salama? Mumeona evidence. So this is Bien, anajituma, anafanya job yake. Ye ni nani? Ye ni msanii. Usanii gani? Mimi ni mwimbaji. Okay, asante. Unafanya uimbaji ndio. Umeimba nyimbo gani? Nimeimba nyimbo ambayo inajiita Finale Official Music. Imefanyika wapi? Imefanyika kule Tanzania na Kenya kumshirikisha msanii mkubwa sana kule Tanzania anaitwa Alikiba. Ah, good. Sasa watazamaji wa Tanzania wanasherekea kabisa. Ah, kolabo nzuri ile. Wakenya wengine, ah, kolabo nzuri ile, ile ngoma ni mzuri. Ndio kwa maana iko 20 million in just one month. Try check other music. Mtu ana struggle hapo, amefanya ngoma kali but haijapata ile viewership. Blessing ya God, unaelewa? The entitlement ya huyu msee, hata anaitwanga nani huyu jamaa? Huyu jamaa mwenye kila kitu lazima akosoe. Na niliwaambianga, eh? Sauti ya Ground Sabato. Bro, sometime kumpatia mwenzako maua. Wewe enda ujaribu ufanye kolabo. Eh, sioni pia mwimbaji, enda ufanye kolabo. Ufanye kolabo na msanii tuone ngoma yenye umetoa. Unaelewa? Sa hii kuharibu tu kila saa kuharibu na hata ina meaning. Unaelewa? Haina meaning. Mimi for example, mimi hufanya my exposes. Mimi nikikuexpose kama venye nakuexpose Sabato, aibu gani? 20 million, wewe video yako gani ishaifika 20 million in under one month? Ama tuseme tu 1 million in one week, ama tuseme hata 3 50,000 in one week gani? You see? So hii ku discourage watu na kukuwa so much entitled. Alikuwa anafaa aimbe namna hii, aimbe namna hii. Na hiyo namna gani? Si wewe uimbe hivyo. Unaelewa? Yeah, so this is just uncalled for. Now going back to Jaymohdecin. We streamer by the way ni msee mwenye mimi hupenda sana, napenda ile effort yako, napenda energy yako. Wewe anaitwa Vindee. Vindee please, uko na hiyo character ya kudemonize your fellow content creators. Wacha. Vindee, focus on you. Juzi tu ulikuwa unachekwa, umepigwa, meno zimemwagika nini nini nini. Alafu kwa hiyo journey umejipata we ni streamer. Una get? Na una do fiti. Focus on doing what? Focus on creating yourself. Hii vipindi vipindi wacha. Angalia, check check venye nani anafanya. Wewe ni replica ya mtu already ame make it in life. Huyo nani? Speed. Sasa wewe Vindee, sikia Speed, Vindee, D. Hiyo D isikuwe ni D minor. Wacha kufocus kwa vitu za upumbavu. Oh, huyu Jaymohdecin afanyiangi watu, hajaifanyia watu, huyu hajafanyia watu. Wewe ni watu wangapi unaona ni ma streamers huko wenye umeita, ni aje kameni tu stream pamoja tu share hii viewership yangu. Maybe wasana za like kitu nadu. Eh? Sio kila saa unaona tu makosa ya mtu, makosa ya mtu, makosa ya mtu. Kama kuna kauzuri pia, tafadhali sifia. Unaona ulioshewa jina, kumbe ulikuwa umekanyaga shonde huko. Jamaa ka come through for you. Hmm? Si lazima upewe pesa bana. Si lazima kila saa ati oh, mtu akianza kuinuka hivi ati tuko entitled sana. Mimi I have lost my accounts by the way. My TikTok accounts 388,000, 75,000. My accounts zilipotea hapo TikTok. Do you see me following people at yo kuna entitlement nataka wasee wani follow? No. If people want to follow me, they will follow me. If they don't want, they won't. If somebody wants to hold my hand, oh, wacha tugrow na wewe YouTube yako. Wakijisikia wanataka, basi sawa. Huyo Jaymohdecin akijisikia anataka kuni hold mkono tupate followers wote ama subscribers, well and good. Vindee ukijisikia unataka kunisaidia na masubscribers hapo, tukuje tuongee, wasee waone 1 2 3, all and good. Let us not be this negative and then it's petty. It's petty issues. Tusiharibie watu jina, tusiharibie watu mabrand sababu ya petty issues. That issue must be serious in order for us also to sit ourselves down and listen and say, ah, by the hapa Vindee ana make sense. Eh, hapa inafaa tumsikize. Hapa nani Sauti ya Ground ana make sense. Inafaa tumsikize. Lakini not on petty petty things. Kila kitu lazima tuseme ah, huyu msee hapana, hakwangi mzuri, huyu asapotianangi. Hiyo entitlement energy uko nayo. Put in more efforts. Hiyo energy weka ndani ya kazi yako. Unasikia Vindee? Later on, mimi nakwambia, and if you continue with that energy, the more tu unaendelea tu kujituma, wachana na hii mambo sarakasi za kando. Wachana nazo kabisa Vindee. Okay? In fact, find this Demoscene, the Jemo Days, Jemo? Find this Jemo, ongeeni. Kaeni chini kama mandugu, nyinyi watu wenye mshakapitia, unacheki? Jaymohdecin amekapitia, wewe umekapitia, Vindee. Kazi isikuwe tu ni pra, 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 pra. Saidianeni.
Unaosha huku, unaosha huku, unang'arisha huku, unang'arisha huku, na maisha inaendelea. Hii mambo ya hizi vitu petty petty wacheni wasee bana. Ah, mnaangusha. Unajua huyu ni comedian. We bro, we ni streamer. Umeanza tu ni kama copycat, but very soon utakuwa your own brand bro. Utakuwa your own brand. Unanielewa? So msililishane hivi mavijana. Tusaidiane kugrow bana. Au sio? Vindee, see you soon. Jaymohdecin, see you soon. Hata wewe Sabato, see you soon, eh? Tukue mabeshte mabro. Saa zingine funikia bana. Si kila saa tu kuchoma. Hata mimi kuna watu wengi hapo hivi na exposingi, unajua ni ma criminals. But kuna zingine unaona mazejo, hii nikienda sana huyu mtu atapoteza hata wazazi. Huyu mtu atapoteza hata watoto. Unabidi umekanyagia na kuna msee ameumia. So zingine kama hizi, hapana, msiharibu industry ati ku criticize. That is not criticism. Let it be positive creational criticism, not that kind of destructive criticism, okay? So thank you so much guys. See you in the next one. Please make sure you subscribe, hit that notification bell. Easy. Ear designer. Maka. Mahuku inyala mbokona, nishina shibini. Msikilizaji, makanga huenda ikawa amekojoa kwenye kitanda. Unajua nimepata kuku imetaga.
Eh?
Nimekota mayai huko.
Wapi?
Huko.
Oh, hapa hivi.
Eh, kwa hizo kuku mbili.
Oh, zimetaka. Lakini hapo. Amefanya si wow, kwa siku moja. Sasa nipige usafi. Ningejichocha naenda zoezi. Wewe unajua ningekuwa nisharudi.
Puliza kipenga, ukipuliza kipenga, puliza. Kunanyesha?
Ningejichocha naenda mazoezi ningenyeshewa na vile nilikuwa nimejipanga nataka kwenda. Nikaona
Enda tu utaosha jasho.
hapana. Huyu msee inafaa tumpe 20.
Nani?
Huyu fundi hapa.
Fundi wa wapi?
Hapo.
Mama yako apatia pesa?
Alimpea 50 kwa. So huyu jamaa inafaa tumuongeze, ameshona kiatu moja ya nini? Kwa imeraruka vibaya. Ya nini? Inaitwaje? Ya black. Ameshona vizuri. Si kama unajua wengine
Ameishona full.
sio full kabisa, lakini ameiseti.
Kwanza ameishona 70.
Ameiseti. Alafu hizi zingine zimebaki hapo, so inafaa tumuongeze 20. Amesema akishona, naona siko hivi, imeraruka hivi. Lazima aweke kiraka juu akinini akishona hivi itaendelea kuraruka. So akiweka kiraka itakuwa fiti. Je, ameniambia tena anauza sport 300.
Sports.
Sijui 300 ama 400. Yes, kama zenye zinaweza kutosha chance, lakini sikumuuliza ni gani. Ni huyu hapa hapa hivi.
Sports ni viatu kama hizi yako za kucheza.
Oh.
Kuna fundi hapa?
Nilimsaka mpaka nikampata.
Ndio master anakaa.
Si ndio huyu hapa anashona hapa. Huoni?
Oh,
Nilimsaka mpaka nika. Unajua chanzo aliniambia mahali nilimuuliza mnapelekanga wapi viatu? Huko nikasema hapana. Niliona mtu mahali nitakushona. Unaona pale kwa kibanda nini hapo pale.
nimemuona.
Pale kwa anaitwa nani? Kwa anaitwa nani huyo msee?
So kuna viatu umeacha hapo?
Eh, mbili.
Ngapi? Hizo za chance. Oh, zimeraruka zote.
Hizo sports. Wa, zimeraruka zote. Side zote.
Alafu madhe anampatia 50 bob.
Maybe hakujua kwani, hakujua bei ya nini. Najua huwezi jua bei ya. Ako tu sawa juu, huwezi jua bei ya mtu na unaelewa.
Ni vituko. Si hapo unampatia 200 change baki. Anaenda refaria polisi kipenga.